Wacha na tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako katika mchana wa leo. Tunalibariki jina lako tukisema ni asante. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sante kwa kina mama, asante kwa wazee, sante kwa vijana wa kiume na wa kike, sante hata na kwa watoto, sante kwa wachungaji, sante kwa viongozi, asante kwa mmoja ambaye ameingia katika ibada hii. Tunakushukuru kwa ajili ya wageni, asante kwa ajili ya wenyeji, asante kwa shuhuda ambazo zimepita. Utukufu wako hatuguzi, tunakurudishia ewe Jehova. Na wainua wapendwa wa mbele zako, wamezibeba fungu zao. Nenda ukafungue malango na madirisha mbinguni na ukawabariki. Zaidi ya yote ukemee kila mharibifu katika jina la Yesu Kristo kwa niaba yao. Tenda makuu yako, kutana kila mmoja katika ile hitaji lake. Nenda jitukuze kwa njia ya ajabu. Kila hali inayowakodolea macho, hali inayowagandamiza, kila wanaowainukia, wacha ukapata kuwashindania katika jina la Yesu. Tenda makuu yako e Bwana. Sante kwa sadaka ambazo tumekutolea, sante kwa sifa na nyimbo ambao tumekupa, asante kwa fungu la kumi. Nenda ukatubariki Bwana kama kanisa. Asante tunapoingia kipindi cha neno, nenda na kila mmoja aliyoko katika ibada hii na yeyote anaye Baba, fuatilia ibada hii katika mtandaoni. Wabariki wakiwa kazini, wabariki wakiwa manyumbani, wabariki wakiwa masafarini. Wacha wauone mkono wako. Hakuna silaha itakaobuniwa kinyume chao itakaofanikiwa katika jina la Yesu. Twatangaza wamelindwa na wako salama chini ya uvuli wako Baba. Naposimama kuleta neno lako, nitumie kuwa chombo ukanene pamoja nasi. Uinuliwe na kuhimidiwa. Tunateka nyara kila anga ya giza, kila minuko kinyume na ibada hii. Tuna paralyze every evil operations of the enemy and the powers of darkness. Natangaza uwepo wako, twatangaza roho wako akajitukuze katika maisha ya watu wako. Uinuliwe na kuhimidiwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini. Mtu wa Mungu sema amina. Shout a praise unto the Lord. Ambia Baba asante, asante, asante. We can give our tithes. Kama uko nayo kwa simu, the pay bill ndio hiyo hapo juu. You can send and then you forward the message to the treasurer or even to me, na itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia kubarikiwa kuwa katika ibada ya siku ya leo? Nipungie mkono hewani kama uko na furaha. Salimia mwenzake, kuna kitu leo katika nyumba ya Baba. Kuna wakati ulikuwa naimba wimbo zile enzi, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Uliza mwenzako, uliimbanga hiyo wimbo? Eh? Unaweza imba? Na ambao unaamini ya kwamba kuna kitu leo. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa. Oh, kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Unaweza piga makofi na Mungu. Haleluya, leo nyumbani. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa. Kuna uponyaji leo nyumbani mwa Baba. Nyumbani mwa Baba kuna uponyaji leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa. Oh, there is something today in the house of the Lord. Oh, there is something today in the house of the Lord.
Today in the house of the Lord. You can dance. There is dancing today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of. Oh, there is jumping today in the house of the Father. And there is jumping today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of. Oh, kuna shangwe leo nyumbani mwa Baba. Kuna shangwe leo. Oh, kuna shangwe leo nyumbani mwa Baba. Hallelujah today. Hallelujah. There is something today in the house of the Lord. You can have your seat. Sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I commit this sister unto her able hands as she dedicates her businesses. Lord, I decree your divine favor. I rebuke every devourer for her sake. Let her enjoy your divine favor and divine speed upon everything that she does in the mighty name of Jesus. I decree and declare it shall be well with her. She will see profit in everything that she does in the mighty name of Jesus. Whatever powers fighting against her well-being, fighting against her success, I decree by the name of Jesus, let those powers scatter in the name of Jesus. I command customers, I command breakthrough, I command favor unto the works of her hands. May she enjoy the fruits of her labor, and may she live to enjoy the fruits of her labor for many days, not just for a season, not just for a day. Surround her by the blood of Jesus, together with her business, family, in the name of Jesus. Kutana kila hitaji katika maishani mwake, jitukuze na ujidhihirishe. In Jesus' name we do pray and believe. Somebody say amen. Ningependa tufungue katika Biblia zetu. Pastor, you read book of First Samuel chapter number 34 verse 11. Samueli wa kwanza mlango wa 24 mstari wake ni wa 11, na pia tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 21 mstari wa 10 na 11, kisha turuke tuende 30 hadi 36. Samueli wa kwanza chapter 24 verse 11 only, na pia Matendo ya Mitume 21 mstari wake ni wa 10 hadi 11, halafu turuke tuende mstari wa 30 hadi 36. Nitaomba tusomewe kwa Kiswahili. Unaweza songea mchungaji ndio isiwe na echo. Love the ushers, you shall be peeping your eyes hapo kwa generator. Naona inafika na vibrate, inakaa kama inasonga. Hata vile nimeenda nimeisongesha ndio isianguke. Itakuwa vizuri, shall be checking.
Nitasoma.
Soma.
Tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Nitarudia.
Nasoma ama rudia?
Tarudia. Tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata.
Sema amen.
Amen.
Twende Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles Chapter number 21. Matendo ya Mitume mlango wa 21 mstari wake ni wa 10 hadi 11, alafu turuke tuende 30 hadi 36.
Neno la Bwana linasema mstari wa 10. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Mstari wa 30 na 36.
Hadi 36.
Neno la Bwana linasema, mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni. Mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikiria jemedari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima. Mara akatwaa askari na maakida akawashukia mbio. Nao walipomwona jemedari na askari wakaacha kumpiga Paulo. Kisha jemedari akakaribia, akamshika, akaamuru afungwe kwa minyororo miwili. Akauliza, nani huyu? Tena amefanya nini? Wengine katika makutano wakapiga kelele wakisema hivi, na wengine hivi. Basi alipokuwa hawezi kupata hakika ya habari kwa sababu ya zile kelele, akatoa amri aletwe ndani ya ngome. Basi Paulo alipofika darajani, ilikuwa kuchukuliwa na askari kwa sababu ya nguvu ya makutano. Maana kundi kubwa la watu wakamfuata wakipiga kelele na kusema, muondoe huyu. Amen.
Mwisho Genesis 38 verse 25. Mwanzo 38 mstari wake ni wa 25 pekee.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Mwanzo 38 mstari wa 25. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kudumu ujumbe kwa kifupi sana kuhusu kichwa chake, nani aliyepeleka kilicho changu kwa madhabahu ya giza? Nani aliyepeleka kilicho changu kwa madhabahu ya giza? Angalia mwenzako na mwambie, ni nani aliyepeleka kilicho chako kwa madhabahu ya giza? Mwambie katika ibada ya siku ya leo, Mungu anaenda kukushughulikia. Mungu anaenda kukupigania katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kama uko katika nyumba ya Baba. Wapendwa, katika mchana wa leo niruhusu kwa muda mfupi niweza kuleta ile neno la kukutia moyo, neno la kukujenga na neno la kukuinua. Kitu moja nimetambua ni kwamba chochote kinachotokana na wewe ni sawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Whatever that comes out of you represents you. Ikiwa naweza chukua Pesa yako na niende nayo kwenye madhabahu ya kiganga, ni sawa ni kana kwamba nimekuchukua wewe nikakupeleka kwa hiyo madhabahu. Nikichukua nguo yako, nywele yako, damu yako nipeleke kwenye madhabahu ya giza, ni sawa kana kwamba nimekupeleka kwa hiyo madhabahu. Na katika mchana wa leo, kwa dakika chache, Bwana anaenda kusaidia mtu katika ibada hii. Yeyote kilicho chako kilipelekwa kwa hiyo madhabahu pasipo na wewe kujua, Bwana anaenda kupigana vita na hayo madhabahu, na kile kilinenwa kinaenda kubadilishwa. Kila walifunga shakatakabayala sekete, sema fire, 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 fire. Who are you? We nani? Wewe ni nani? Unataka nini? Unataka nini? Kumuua? Kwa nini mnataka kumuua? Kwa nini mnataka kumuua? Wewe nani unataka kumuua? Ambia mwenzako leo kimevurugika. Kuna madhabahu lazima leo italipuliwa. Ambia mwenzako vile huyu anakombolewa, hata wewe unakombolewa. Wachawi hawatatulia, adui zako hawatatulia. There is something today in the house of God. Sema shakatakabayala. Shout hallelujah. Salimia mwenzako mwambie leo ni leo. Chochote walichochukua kwenye madhabahu yao, wengine wakakuomba ukafikiria wanahitaji msaada, kumbe walitaka kinaotoka ndani yako. Iwe ni pesa walichukua wakapeleka kwenye madhabahu. Tangu siku hiyo unahangaika, hali yako ya kifedha unahangaika. Bwana amenituma leo. Holy Ghost, sema fire ya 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 ya. Sema leo ni leo. Tingiza mwenzako mwambie, wewe enda huko, ako sawa, kaa huko. Hapa ni mahali ya power. Ndugu yako ako sawa, anashughulikiwa. Bwana anafanya kazi. Ambia mwenzako shake yourself. Inua mkono wako na utabiri. Kila madhabahu iliyoshikilia kilicho changu bila idhini yangu, Holy Ghost, Holy Ghost, ayakabaya katakabayala. Wewe mwenzako, pepo zingine haziwezi ngojea ibada ishe. Asiwezi. Asiwezi. Kuna zile zinaweza ngojea. Kuna zingine zinaweza sema hata neno alihubiriwi, maana zinachokorwa popote zilipo. Zungusha namna hii, kama uko na kitambaa zungusha. Sema Baba, katika jina la Yesu, madhabahu yoyote yaliyozuilia kilicho changu, iwe ni damu, iwe ni nguo, iwe ni nywele, fire, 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 iwe ni picha, fire, iwe ni mchanga niliyokanyaga, fire, iwe ni pesa yako, fire, iwe ni nyota yako, fire, ya, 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 ya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia hatujakuja kuplease shetani. Ikiwa shetani is an awkward lawyer, our Jesus is the truthful judge. Leo atahukumu kesi yako. Leo atahukumu kesi yako. In that evil quarter, God is going to rule in your favor. For surely they shall gather, but not by me. They will scatter in the name of Jesus. Ndio tuweze kuconcentrate. Halo, kwa nini unataka kumuua? Kwa nini unataka kumuua? Ongea haraka. Kwa nini unataka kumuua? Ulichukua nini yake? Kwa nini amekuja kanisa? Utaki akuje kanisa? Kukuja kanisa kunaharibu mambo yako aje?
Unachomeka, sema fire. Tunaongeza moto popote ya adui aliko, tunaongeza moto. Hewa ikuwe moto, mahali anakaa iwe moto, nguo zikuwe moto. Fire ya ya ya. Ehe, unachomeka mahali huko. Wewe ni nani? Who are you? Wewe nani? Ongea haraka. Na kuparalyze your kingdom. Na haribu ufalme wako. Hiyo kifo nampangia, napangua sasa. Yote ambayo ulifunga kutoka maisha yake, na achilia moto. Neno lilonena kinyume, ninakanusha, ninakanusha. Enyi mapepo, enyi majini, fire, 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 fire. Mfungua haraka, fungua haraka, mfungue, fungua haraka, fungua kila kitu, fungua kile umefunga haraka. Umefunga nini na nini? Majini uko nayo ngapi? Ngapi? Ongea, wacha kufanya signs. Uko na majini ngapi? 4. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi hiyo majini? Ulitoa wapi hiyo majini? Majini ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Ulitoa wapi hiyo majini? Ongea haraka. Ulitoa wapi hiyo majini? Wewe nani? Why? Wewe nani? Ongea haraka. Wewe nani unataka kufe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani na mnahusiana na huyu kivipi? Umechoka, unachoka na sijakushughulikia. Na kuuliza unaitwa nani? Unaitwa nani? Leo ni leo. Elekeza mikono hapa, sema moto. Kwa hii carpet moto. Moto kwa hii carpet. Moto kwa hii carpet. Anza kuchomeka. Majini yote, mapepo yote, vyote vilivyomfunga huyu mwanamume, anza kukatika, anza kuchomeka. Fire! Fire! Mwachilie sasa, achilia maisha yake, achilia hatima yake, achilia uzima wake, mwachilie haraka. Unamfungua ama umfungui? Unamfungua ama ufungui? Wewe ni nani? Why? Unaitwa nani? Eh? Kwa? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe nani? Unaitwa nani? Eh? Idude. Unatoka wapi? Mnahusiana na yeye kivipi Idude? Mnahusiana na yeye kivipi? Wewe nani kwake? Mjukuu. Ulikufa ama uko hai? Uko hai. Nini unamfuata? Ulisema unaitwa nani? Idude. Ulichukua nini yake? Ulichukua nini ya mjukuu? Pesa ngapi? Ukachota mguu. Ukapeleka wapi? Ulipeleka wapi hiyo mguu? Kaburini. Kaburi ya nani? Kaburi ya nani? Babu yake. Ndio nini ifanyike? Pesa ni ngapi ulichukua? Ulichukua pesa ngapi? Eh? Ulichukua pesa ngapi? Ulichukua pesa ngapi? Ongea haraka, sina time ya kuharibu. Ulichukua pesa ngapi? Ulichukua pesa ngapi? 1,000. Ulimuomba ama uliiba? Ulifanyaje? Ulituma watu yako, ukapeleka wapi hiyo pesa? Kaburini. Ndio nini ifanyike na uchumi wake? Angaike. Tena nini umechukua kando na mchanga na pesa? Ulichukua tena nini? Nguo, nguo gani? Ulipeleka wapi hizo nguo? Kaburini pia ya mtu mmoja. Ndio nini ifanyike? Angaike. Toa mahangaiko basi. Sema kila kaburi la watu waliokufa Ambalo limezika mali yangu, baraka zangu, pesa yangu, mchanga niliyokanyaga, nyota yangu, nguo zangu, fire, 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 fire. Kuna watu hapa katika ibada hii wa mama, nguo zenu ndogo ziliibwa, ukaona huwezi ongea, ni aibu, na mahali zilienda au kujua. Natangaza kuanzia sasa, moto unashuka kwa hiyo madhabahu, moto unashuka lakabayakata, malaika shuka, fire, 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 fire. Kila mmoja inua mkono wako juu, sema nguo yangu iliyopelekwa mahali kunifunga bila mimi kujua, mchanga niliyokanyaga ukapelekwa, pesa yangu ikapelekwa, picha yangu ikapelekwa, nywele ikapelekwa, nyota yangu ikapelekwa. Anza kuchomeka sasa, anza kuchomeka. Sema nifungue, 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 nifungue. Lakabayakata. Somebody pray. Sema nifunguliwe leo. Kila walinenea hiyo nguo, natangaza moto, natangaza moto. Wengine kupitia nguo ndoa zenu zinayumba yumba, wengine kupitia nguo huwezi lea watoto, wengine kupitia nguo magonjwa yakaachiliwa. Fire, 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 fire. Zakatakabayanda. Naachilia moto katika ibada yote. Baba, tembea kutoka hapa. Nani ako na relative anaitwa Yukabet? Yukabet. Or ama wewe unaitwa Yukabet na uko ibada, ama uko na mtu anaitwa Yukabet. Nani? Yukabet, simama. Yukabet. Nani mwingine? Simama. Come here. Yukabet. Shatakabayala. Zikala bababu shata. Inua mikono yenu juu. Ambia mwenzako saa ingine protocol inakuwa broken. Ndio watu wa Mungu wabarikiwe. Yukabet nani kwako? Anti yako. Yukabet nani kwako? Anti, nyote ni anti. Mungu alinenea mtu anaitwa Yukabet ya kwamba kuna, nilionyeshwa something like a landslide. A landslide ikafunika maeneo. And then I had a voice ikiitwa, look for Yukabet kama ako hai. Kulingana na mimi vile na interpret, kuna majaribu yamekusudiwa kuwafagia hao anti zenu wanaitwa Yukabet. Ako hai? Ako hai. Kwa sababu mmeingia katika ibada, inua mikono yenu juu. Kanisa, legeza mikono hapa. Sema katika jina la Yesu, kila mafuriko ya mahangaiko, mafuriko ya shida inayoelekezwa kwa anti yake, na achilia moto. Hiyo roho ya kifo naiondoa. Roho ya kifo ondoka kwa Yukabet, na nena uzima. Atastand in the test of time in the name of Jesus. Kila mafuriko yanayokusudiwa kufagia watu katika jamii hii, na achilia moto. Ninatangaza, it is over. It is over. Yukabeth naishi. Yukabeth na awe hai. Yukabeth naishi. Mitego yote ametegewa ya kumwangamiza na ikanzo, na ikanzo in the name of Jesus. Ayabayakatalalala. Chochote kimepangwa kwa Yukabeth anti yako, na achilia moto. Kila misukumo kinyume na afya yake na maisha yake, na achilia moto. Roho ya kifo na ikomesha kuanzia sasa, na achilia neema ya Mungu Locate you as a point of contact. Natangaza mitego zote zinaondolewa, vifungo vinaondolewa, hiyo kifo haitampata, ataishi. Break in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Mfungue haraka, mfungue, fungue haraka, fungua pesa yake, fungua nguo zake, nipatie hapa haraka. Lete pesa, lete mchanga, lete nguo zake hapa kwa jina la Yesu. Haraka. Fire, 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 fire. Ewe kaburi la babu uliye meza kilicho cha huyo ndogo, na achilia moto. Tapika pesa yake, tapika nguo zake, tapika, tapika mchanga aliyokanyaga. Ondoa roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko toka, mahangaiko toka, kuteseka toka, kifo toka, magonjwa toka, umasikini toka. Sema fire, fire, toka, toka, toka. Kila majini yaliyotumwa tunayaua. Die, die, die. Funguliwa roho yako, funguliwa mwili wako, funguliwa mawazo, funguliwa, funguliwa maisha. Mwanaume funguliwa, hii mwili ifunguliwe, funguliwa. Yote waliofunga natangaza vinavunjika sasa. Hangaika majini, hangaika, hangaika, hangaika. Moto umeshuka, malaika wameshuka, maadui wanahangaika, madhabahu zao zinateketea, majini na wakataa, manyoka inawakataa. I decree freedom, total freedom, total freedom. Huyu lazima afunguliwe, funguliwa in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tuendelee. Sasa mtasimama tu hapo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako, haijalishi walikupeleka wapi. Ikiwa walienda kwa madhabahu, na mimi niko kwa haya madhabahu matakatifu, malaika wa haya madhabahu, Mungu wa haya madhabahu atafurugana na wao katika jina la Yesu. Kama unaamini kuna kufunguliwa leo, inua mguu sema haleluya. Sakata kabayata. Salimia watu wawili watatu, waambie pesa yako ifunguliwe, mahangaiko ikuondoke, umasikini ikuondoke, kuteseka ikuondoke, watu waliokufa walale salama. Kilichoweka kwa hiyo makaburi na achilia moto. Chukua pesa yako, chukua nguo yako, chukua picha yako, chukua nywele yako, sema nachukua, nachukua nyota yangu, nachukua. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulisoma katika 1 Samuel chapter number 24 verse 11, maandiko inaeleza historia kidogo. Sauli alikuwa anawinda kumwangamiza Daudi, na Daudi aliponea mara kadhaa, na siku moja Mungu akaweka Sauli mikononi mwa Daudi. Daudi akamnyemelea mpaka pango lenye alikuwa amejificha, akachukua pinde ya nguo yake akakata, akatoka akaenda hatua. Na wakati anafanya hivi, jeshi lilikuwa linalinda Sauli, maana alikuwa ni mfalme. David was a nobody, but he was a king in waiting. Nisikize mpendwa, kuna mahali tutaingia hata kama wameweka ulinzi ya kwamba baraka zako zisifikie, tutaingia pasipo wao kujua. Haya, ya, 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 ya. Utaingia mahali wameweka ma watchmen, wameweka mapepo inalinda baraka zako ili usisionekanewe, ili isikufurahishie. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akufanye uwe miali ya moto, Mungu akufanye uwe upepo. Utaingia mahali hawakutarajia uingie. Chukua kilicho chako, fungua watoto yao, fungua hiyo ndoa yako, fungua hiyo biashara yako, fungua hiyo afya yako, fungua nyota yako, fungua, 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 ondoa mahangaisho katika jina la Yesu. Sema Baba, Mapepo na upofu hawataniona. Daudi anapoenda, Sauli amechungwa visawasawa, lakini alipata access. Natangaza watoto wa Mungu, mnaenda kupata access hata mahali hamukutarajiwa. Sema ninaenda ku access hata mahali nilizuiliwa, ninaenda ku access. Your breakthrough na access, your finances on access, your promotion on access, your marriage on access. Shakatakabayala, simama sema ya. Ambia mwenzako tunaingia, hata kama wamechunga tunaingia, na hawatatuona tukiingia, watashtukia tumetoka. Watatafuta pesa waliofunga hawataiona, watatafuta picha hawataiona, watatafuta mchanga hawatauona, watatafuta damu yako hawataiona. Sema ninapenya na kabaya hata. Weka mkono kwa ndugu yako, sema jitabirie, hata kama ni tongues, hata kama ni lugha yako, ongea, usinyamaze. Jitabirie, jinene, pesa yangu mliopeleka, nyota yangu mliopeleka, chochote kinachotokana na mimi, mchanga mliopeleka, ili kuachilia mahangaiko, kuachilia maajali, kuachilia kifo, kuachilia umaskini, ya kwamba huduma isiendelee. Natangaza mchana wa leo tuna access, tuna access kile mlinenea madhabahu, na sisi tunanena, tunanena. Mali mnajikusanya, jikusanyeni ndio, lakini tunaye Mungu ambaye anatulinda. Mchana is a cloud of fire katika jina la Yesu, na katika usiku ni pillar of fire. Shakatabayala, iwe mchana tumelindwa, usiku tumelindwa. Enye madhabahu, enye makaburi, hatapika leo chochote mmemeza, tapika pesa ya mtu, tapika ndoa ya mtu, tapika watoto wa mtu, tapika masomo ya wa mtu, tapika huduma ya mtu, tapika kipawa cha mtu, tapika biashara ya mtu. Ya. Kaa. Sema kaa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akanyemelea, Mungu akamfunika. Sauli amelala raha mstarehe, akijua soldiers wananichunga, lakini Daudi akaingia, askari wakiwa, akakata nguo ya kifalme. Alipoenda mbali akaraise alarm, kamwambia my father, angalia niko na kitambaa kilichotoka nguoni mwako, umenitafuta kunitendea mabaya, lakini mimi sina hila na wewe. Hii ni kukuonya na kukuonyesha unapigana na mwenye ambaye utamuweza. Watapigana nasi lakini hawatatushinda. We are more than conquerors kupitia Kristo Yesu anayetupigania. Wacha wakuinukie sawa, lakini hawatakushinda. Wacha wasikosewe usingizi usiku na mchana, wakipanga vile wanakuangusha, lakini kile wanapanga hakitatimia kamwe. Watakuona bado ukiendelea, watakuona bado ukipanuka, watakuona bado ukiinuliwa. Sema yes. Sauli akashtuka, akauliza maaskari, mlikuwa wapi? Huyo mtu akipita. Hawakuelewa uwepo wa Mungu ulimfunika. Naombea kila mshirika wa hili kanisa, uwepo wa Mungu uwazingire. Adui hawatakufikia wala hawatakuona. Watakuona, wamekuwa wakikuona, lakini kuanzia leo sioni wakiona pesa yako. Hawataona kazi yako ndio waifunge, hawataona biashara yako ndio waifunge. Mahali wanasema ikifika Novemba lazima biashara yako yumbe yumbe. Ninaachilia neema ya Mungu katika maisha yako. Kila makaburi yaliyomeza kilicho chako, naachilia moto. Ya. Hiyo limit waliokuchorea unavuka leo. Novemba itakuwa kama zile zingine, Disemba itakuwa kama zile zingine.
Utavuka mipaka yao, utavuka laana zao. Yakabayata. Sema yes. Wangapi wanaamini wanavuka? Sema ninavuka. Hiyo huduma wanasema uendi mbali, unaenda mbali. Hiyo kipawa wanasema hakitatumika, kitatumika katika nyumba ya Bwana. Utainua wengi, utajenga wengi. Shakatabayala. Kama uko na kipawa na leo hii hauitumii, unashangaa ndoto zilipotea, maono ikapotea. Simama popote uliko katika jina la Yesu. Kuna vile Mungu alikuwa amekunemisha, lakini leo hii unashangaa nini inaendelea. Nataka niachilie moto, nataka niachilie neema juu yako. Simama popote ulipo, hautakuja hapa mbele. Inua mikono yako miwili, ambia Baba, niregeshe moto wangu, niregeshe kipawa changu, niregeshe huduma yangu, regesha moto ule wa kwanza. Inua sauti yako, omba, sema regesha, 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 regesha. Fungua kinywa chako usinyamaze. Hayaba yakatalabayala shandalaba yekete. Yeyote aliyefunikwa kipawa chake ili kiishe, maombi isiwepo tena, kuona kusiwepo tena, kuhubiri kusiwepo tena. Kutoka ya madhabahu natangaza as the oracle of God, na ingia ulimwengu wa roho, nafungua demonic cages zilizofungia vipawa za watu. Iwe ni uimbaji, anza kupokea. Iwe ni maombezi, anza kupokea. Iwe ni kuona, anza kupokea. Anza kupokea. Anza kupokea. Inua tu mikono juu. Lakabayakata. Angels of God, tembelea hawa watu, waregeshee kilichozimwa katika maisha yao. Regesha vipawa, regesha maombi, regesha upendo wa kwanza. Shakatararara, sema regesha, regesha, omba, regesha, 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 regesha uimbaji, regesha, regesha, regesha utajiri, regesha kutoa. Fire, ya, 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 ya. Baba tembea, Baba tembelea wa watu. Yeyote kipawa chake kimefungwa, na achilia moto pande hii. Shatakabayala zeketelelelele. Malaika wanatembea. Funga tu macho na mikono juu. Malaika wanatembea katika ibada hii, wanaanza kufanya msako. Yeyote kipawa yake kimefungwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, anza kufunguliwa. Moto, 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 fire, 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 fire. Inua mikono juu, wacha ushers wafanye kazi yao. Mungu leo anatembea hapa. Mungu anatembea vile hajawahi tembea. Yekete kabayata. Hey, ya la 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 la. Malaika shuka na vipawa zao, shuka na huduma zao, shuka na unabii wao, shuka na maombezi yao, shuka na uimbaji wao, shuka, shuka, shuka. Pokea, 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 pokea. Anza kupokea sasa, anza kupokea sasa, anza kupokea sasa, anza kupokea sasa. Fire! Inua sauti, sema kila mpango walio nayo hawatazuia kanisa la Mungu.
Tumepewa.
Mipango ya kuniua hawatafanikiwa. Hiyo kifo iwarudie wenyewe, hiyo kifo iwarudie wenyewe, hiyo kifo iwarudie wenyewe, hiyo kifo iwarudie wenyewe, hiyo kifo iwarudie wenyewe. Hiyo njama wanapanga wakulane wenyewe, wakulane wenyewe, wakulane wenyewe. Fire for fire, thunder for thunder. Holy Ghost. Nageuza yote walioyapanga, iwe ni wachungaji waliotumika na watu walionunuliwa, hawataniweza. Kujikusanya watajikusanya, lakini sio kwa shauri la Mungu, watatawanyika. Scatter them now, scatter them, scatter them, watawanyishe, Watawanyishe, hawatakubaliana kwa hiyo meza. Wanapopanga maovu hawatafanikiwa, hawatakubaliana. Scatter by fire, scatter by fire, scatter by fire. Yokife warudie, yokife warudie, yokife warudie, in the name of Jesus.
Wanafuata pesa, wanafuata kilicho ndani mwako, wanafuata kilicho ndani mwako. Baba, ninawatawanya, wanakuja kwa nia moja, ninawatawanyisha kwa 770.
Yes. Yes.
Takara ya baba rekesere sekere ya rasta kete.
Yes. Yes.
Yesu Baba, shuka Baba, shuka Baba, ninatawanyisha.
Watawanya, watawanyisha, watawanyisha, tawanyisha.
Ewe mchungaji unayejifanya ni mchungaji, umeinuliwa kwa madhabahu ya majini, umeinuliwa na Alfa, ninakutawanya, ninakuwatawanya. Mungu wewe ni Alfa na Omega. Baba unayepigana, pigana vita vya mchungaji. Baba, teta na nao, teta naye, pigana na nao, pigana naye Baba. Malaika shuka, malaika wa vita shuka. Jehova, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Nikibori, Jehova Jire.
Yes. Yes. Yes.
Shuka Baba na ushindi, shuka na ushindi, shuka na ushindi, shuka Baba.
Yes. Yes. Shuka. Shuka. Yes.
Wanachopanga wacha wenyewe kiwa meze, mashimo wanayochimba wacha wenyewe wakatumbukie.
Yes. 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 Yes.
Baba na Baba, Baba shuka Baba, tawanya, tawanya Baba, tawanya Baba, tawanya Baba, tawanya Baba, tawanya Baba, tawanya Baba.
Yes. Shuka. Shuka sasa. Tawanya. Tawanya, mwachilie. Tawanya. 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 Tawanya.
Wewe unatafuta mtoto utazaa, hautazaa.
Nani?
Anti akaweka agano, anti akaweka agano, anti akaweka agano.
Nani? Nani anatafuta?
Maureen, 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 muombee, ombea Maureen, muombee Maureen.
Maureen.
Hiyo ni agano, ninavuta hiyo agano, agano kutoka kuzimu, agano kutoka kuzimu, kila roho ya utasa, kila roho ya utasa, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Maureen. Maureen, Maureen, where are you?
Wamekupangia operation, wamekupangia operation.
Nani?
Ombea huyo mama, ombea huyo mama, ndio huyo mbrown huyo, ndio huyo mbrown huyo, amevaa nguo ya sleeveless, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Mama mgani? Mama mgani? Mgani? Huyu. Nani wa brown amevaa nguo sleeveless? Sema jina.
Operation yote ninakanusha, ninakanusha.
Sema jina. Anaitwa nani?
Ah, ah.
Anaitwa nani?
Ah, ah.
Sleeveless. You. Kuja.
Ah, ah.
Kuja.
Ah, ah. Hey. Hey.
Ambia mwenzako Mungu huvunja protocol.
Kuja.
Inua mkono wako juu.
Kuja.
Sema na cancel operation.
Kuja.
Na cancel operation.
Kila roho operation.
Na cancel operation. Na cancel operation. Na cancel hiyo operation. Katika jina la Yesu. Naachilia neema ya wanawake wa Kiebrania kabla wapange operation. Huo umejifungua. Pokea hiyo neema ya wanawake wa Kiebrania. Complications zinakataa. Nakataa. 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 Na cancel hiyo operation. Toa. Toa operation. Toa hiyo operation haraka. Toa hiyo operation, leta hapa. Mfungue. Toa hiyo operation. Zakatabayala. Toa hiyo operation haraka. I cancel that operation. I cancel that operation. Pastor Margaret, shika tumbo hapa. Baba, naachilia malaika kwa hiyo tumbo. Na nenea baraka iliyo kwa tumbo hii. Hautasumbua, hautahangaisha, utazaliwa vizuri. We cancel that operation. Yeyote aliyeweka maagano tumeyakanusha in Jesus name. Okay, yes. Yes.
Yesu. Nataka niwahudumie.
Yes.
Mama kuja. Mama kuja.
Sema jina. Sema jina.
Mama kuja.
Mama mzazi.
Topi.
Mama kuja mzazi.
Mama kuja. Ah! Ah! Kifo tunaregesha. Kifo tunaregesha. Kila kifo na simu.
Ilitoka wapi?
Kila kifo na simu.
Ilitoka wapi?
Tunatoka kuzimu. Tunairegesha. Wanaosimama, waliokufa Baba, wanakuja Baba.
Aya, tulia kidogo. Kuna kitu kilifanyika katika maisha yako Hizi wiki mbili hazijakuwa mzuri kwako, na hata ulitamani eli ukufe. Ni kipi hiki kinaendelea katika maisha yako kwa muda wa juma 2? Ni nini mama? Nini inaendelea? Eh? Nini inaendelea? Nini inaendelea kwa hizi wiki 2? Ulitamani kukufa? Eh? Ulitamani kujiua? Nini inaendelea? Elekeza mikono hapa. Kuna hali hiyo mama anapitia, na ni hali inapangwa kumsukuma afanye maamuzi mabaya. Mungu atakubali. Popote misukumo inatoka, tunairegesha, tunairegesha hiyo kifo, tunaregesha maroho ya misambwa. Fire! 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 Funguliwa hiyo kifo, rudi kwa wenyewe wanaopigana na wewe kutoka familia. Maroho ya misambwa, maroho ya mababu, scatter by fire. Watu wa familia wafunguliwe. Total freedom in Jesus name. Free. Ambia mwenzako, saa ingine ni ngumu kuenda vile unataka. Ni vizuri kuenda vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachorepresent wewe, sikiza nikwambie. Yusufu na mke wa Potifa walikuwa na koti ya Yusufu na hata ikatumika kwa vibaya. Tamar alikuwa na ring, akawa na kamba, akawa na fimbo ya baba mke na ikatumika. Shakatabayala. Sijui ni kipi hicho walicho nacho chako. Natangaza mchana wa leo inafika mwisho. Delila alikuwa na nywele ya Samson na ikatumika kumfunga. Yakabayala. Simama kwa miguu yako sasa, hakuna kuendelea. Stand up on your feet. Nataka uombe. Chochote walicho nacho mikononi mwao kinaondolewa sasa, kinaondolewa sasa. Chochote chako kilicho mikononi mwa maadui, mikononi mwa waganga, kinaondoka, kinaondoka. Destiny yako, ndoa yako inaachiliwa. Hey, watoto wanaachiliwa, maisha yako inaachiliwa, pesa yako inaachiliwa katika jina la Yesu. Shakatabayala zeketelelelele jandalabayande likabayata zikalalala. Toa hapa, weka huko. Jeketelelele jandalabayande. Kuna mtu katika ibada hii, unaona mambo ilikuwa inakwenda vizuri, lakini ikafika mahali vitu ikabadilika. Nataka utafute njia ya kuja hapa mbele. Bwana anataka kuachilia moto, atakuwekelea mikono, Mungu mwenyewe atakugusa katika jina la Yesu. Songesha hizo viketi. Jatakabayande lakabayala jatalalala. Sema lazima niachiliwe leo. Kilichozuiliwa lazima kiachiliwe. Maisha yangu lazima iachiliwe katika jina la Yesu. Paulo, nabii Agabasi akaja akachukua mshipi wake akajifunga mikono akafunga na miguu, na akasema mwenye hii mshipi anaenda kufungwa mikono, anaenda kufungwa na miguu. Na alipoingia Yerusalemu, Wayahudi wakashika Paulo vile nabii Agabasi alisema, maana mshipi ilipofungwa ni kama Paulo alikuwa anafungwa. Natangaza kuanzia sasa kwa jina la Yesu, yeyote aliyenenea kilichotoka kwako, akanenea pesa, akanenea nguo, natangaza kwa jina la Yesu, na mimi ninakunenea ukiwa hapa. Wao walinenea kilichotoka kwako, na mimi ninanenea wewe sasa. Ninakanusha walichonenea kwa kazi yako, ninakanusha. Baba, tembelea wapendwa hawa, regesha mafanikio yao, regesha ndoa zao, regesha biashara zao, regesha nyota zao, regesha Baba, regesha pesa zao, regesha vipawa zao, regesha furaha yao.
Waregeshe, waregeshe, waregeshe. Tuma malaika sasa, mahali kukataliwa kuliachiliwa, na achilia fedha, natangaza kukubalika, natangaza kukubalika. Roho ya rejection inaondoka watu hapa, kikazi, kibiashara. Yes, roho ya rejection toka one, roho ya rejection toka two, roho ya rejection toka three, roho ya rejection toka, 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 toka sasa, toka sasa, toka sasa. Funguliwa roho, funguliwa nafsi, funguliwa mwili, funguliwa mawazo. Shakatalalala. Shalalalalalalala. Shalalalalalalala. Yalalalalalalala. Yes, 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 yes. Yalalalalalalala. Baba, tembelea watu hawa, waguze we mwenyewe, wafungue wenyewe, wamelia ya kutosha, wamehangaishwa ya kutosha, wakumbuke, kumbuka kazi zao, kumbuka biashara zao, kumbuka jamii zao, kumbuka maisha yao, kumbuka hali yao ya kifedha, kumbuka, kumbuka, kumbuka Baba, wakumbuke siku ya leo. Shatakabayata. Sheketelelelelelele. Shalalalala. Jatakabababoshandalabayande. Baba, usipowasaidia ni nani atakayewasaidia? Usipowapigania Baba, nani atakayewapigania? Baba, watachekwa. Baba, wakiaibika, jina lako ndilo litaibika. Usikubali, usinyamaze, usinyamaze Baba, usinyamaze leo. Shuka na utende, shuka na utende, shuka na upanguze machozi yao, shuka na uwainue. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka sasa, shuka sasa. Na kuomba, pasipo Roho wako hatuwezi lolote, pasipo mkono wako hatuwezi fanya chochote. Baba, tunakuinua, tunakualika mahala hapa kwa nguvu zako na uwezo wako, shuka na uwatendee. Inua mikono juu. Kuna Roho wa Bwana anatembea sasa. Roho wa Bwana anatembea kwa upole, naanza kuguza watu. Wengine mtasikia ni kama kijibaridi, wengine mtasikia kama ni moto, wengine utasikia ni kama joto, wengine utasikia ni kama mtetemeko. Yes, yes. Roho wa Bwana shuka, shuka Baba. Roho Mtakatifu shuka hapa. Shuka, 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 shuka. Shuka na utendee. Shuka na uwatendee. Shuka na uwatendee. Shuka, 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 shuka. Malaika shuka sasa. Shuka na kilicho chao. Shuka na baraka zao. Shuka na ufunguo wao. Fungua, fungua sasa. Fungua hizo cages. Fungua hizo baraka. Fungua fedha. Fungua promotion. Fungua kuinuliwa. Fungua vipawa. Fungua biashara. Fungua watoto. Fungua ndoa. Yes. Nachukua mamlaka na uwezo na silaha zote za kiroho na wapokonya maadui pesa zao, vipawa zao, nguo zao, picha zao, kucha zao, nywele yao, nyota zao, vipawa vyao. Pokeeni sasa, pokeeni in the name of Jesus. Regeshewa in the name of Jesus. Afya yenu mregeshewe, furaha yenu mregeshewe, mafanikio yenu mregeshewe, maombi yenu mregeshewe, hali yenu ya kiroho mregeshewe, na maisha yenu itakuwa the same